Yes, habari yako ndugu yangu. Kuna kitu nataka nikuoneshe hapa. Hii inawafaa watu wa Kanada na Marekani tu, na ni issue nzuri sana kwa sababu inatusaidia sisi vijana ambao sasa hivi tunakuwa na kesi nyingi ambazo watu wanarudishwa Afrika. Kuna wengine wanafanyiana reunification lakini hawafanikiwi. Kwa hiyo nataka nikuoneshe njia ambayo unaweza ukajiunga na maloya, na au maloya watakusaidia wewe kukutetea pindi unapokuwa na matatizo, unapopewa tiketi na unapopata rekodi mbaya ambazo unahitaji kuzifuta, na aidha unataka kwenda wapi, unataka kwenda mahakamani, unahitaji lawyer. Kulipa lawyer kwa wakati mmoja ukiwa mahakamani kidogo ni expensive. Bora unajiunga, unachukua membership ya lawyer, alafu unakuwa unafanya malipo kwa kila mwezi ni $35. Ukitaka kujiunga na lawyer, ukichukua membership ya lawyer ya business kuprotect business zako na familia ni bei nyingine tofauti. Kwa hapo mimi naenda kukuonesha namna gani unaweza ukachukua Legal Shield Plan. Unabonyeza linki kama ilivyo hapa. Unasubiri sekunde moja, network ya Marekani haichelewi. Samahani, nilikuwa nimezima data. Kuna watu walikuwa wananipigia. Ya hii hapa ni business builder, utakuwa unalipia kwa mwezi $49. Utaanza na 59 lakini utalipia 49. Hizi hapa zimepigwa tiki hapa, hizi hapa ndo faida zake. Person and business legal support. Ila sisi hatufundishi hiyo zaidi. Sisi tunafundisha jamii yetu ya Waswahili, tunaifundisha legal plan. Kwa hiyo legal plan maelekezo yake ndo kama hayo unayoyaona. Na hizi hapa zinapigwa tiki ndo zenyewe ambazo utasaidiwa na lawyer pindi unapopata matatizo, na utakuwa unalipia dola 30, utalipia kwa sasa hivi utalipia $29, lakini kwa mwezi utakuwa unalipia $39. Hizi hapa ndo maelekezo zake. Inawezekana mimi nisikusomee ili video isiwe ndefu, lakini ukiwa unajua English na ukitaka kitu lazima utajisomea mwenyewe au utamuita mtu akusomea anajua Kiingereza vizuri. Hizo hapo zimepigwa tiki ndo faida zake. Ukipata lawyer unaweza ukafanya chochote, kama unafanya reunification au wewe umeingia kwenye matatizo ambayo unahitaji lawyer. Kwa hiyo lawyer utaenda kumuona, atakuja, oh my gosh, sorry Kiswahili, atakuja na atakufanyia huduma zote ukiwa pale, ukiwa kwenye court, ina maana ukiwa mahakamani. Hizo hapo ndo faida zake. Na ukitaka kununua hii membership utabonyeza hapa imeandikwa add to cart. Ukibonyeza hapo unakuta addition nyingine hizi hapa ambazo lawyer atakusaidia kusoma pepa mikataba yako ya gari, mfano gari lako unatakiwa kurudishwa, mfano haujafanya malipo, wanakufanyia, wanakuwekea rekodi mbaya, vyote lawyer atakusaidia. Unabonyeza hapa add to cart hii 37. Ukibonyeza add to cart nakwambia utaongeza nini kingine. Unaona hapa no, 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 sitaki kuongeza kitu kingine, nataka ile ya lawyer aje kunisaidia mimi kama mimi, sitaki mambo mengine. Unabonyeza hapa continue without addition supplement. Unabonyeza. Ukifika hapa unachagua state unayoishi. Pap. Hii unaweza ukamtumia link online mtu yeyote wa state yoyote na akajichagulia. Mfano mimi hapa nilipo nipo Tennessee, Tennessee, Tennessee hapa. Ukishabonyeza Tennessee, Tennessee inakuja hapo juu Tennessee. Unabonyeza check out 37, check out, unabonyeza check out. Ukishabonyeza check out unajaza email. Ukijaza email kila kitu hapa unajaza. Mfano mimi nikijijazia mimi mwenyewe, mfano nikimjazia nani, Safi Abduli mke wangu, email ya mke wangu hiyo, namjazia majina Safi, Safi, first name, last name Abduli, Abduli, phone number hii hapa ya ni mobile number, address naiweka nyumbani. Sawa. Social security, birth of date, amezaliwa tarehe 1 mwezi wa 2000, tarehe 1 mwezi wa kwanza. Sijui imeleta nini hapa, samahani, lakini hapa tunaenda haraka haraka ili uelewe. Inaanza na mwaka 2020 na uchafu. Mbona vipi? Mbona sielewi kalenda?
Social security namba za mwisho, namba 4 za mwisho za social security unaweka, mfano ni 8776. Nini kimebaki? Ukishamaliza kujaza hizo nani information hapo tayari unabonyeza hapa. Mbona kama hiji? Okay, samahani, sijui nini tatizo, lakini tutarekebisha. Demia. Okay, tunaendelea. Ukishamaliza kujaza, naona tayari mteja wangu tayari yupo kwenye system, ndio maana hajatokea hapa kwenye continue. Haya, hapo kwenye kuendelea, lakini ukiendelea zaidi utakutana na hizi ambazo hazionekani vizuri, additional information, unaweka the payment, unaweka review, tayari umeshajiunga na lawyer. Hapo tayari watakupa namba ya lawyer wa state yenu, na ukipata shida yoyote unaweza ukawapigia simu. Ila sasa ukitaka kupata pesa kwenye hii issue, ukitaka kuwa recruiter, hichi ndo kitu ambacho sasa hivi Marekani kila mtu anakifanya. Ukitaka kuwa recruiter au kuwa agent, basi utafanya hivi. Ukishanunua hapa membership, utasubiri ndani ya masaa 3 au 4, au unasubiri ndani ya masaa mangapi tu, utakuja huku, uta cancel hapa, utarudi kabisa, utashuka chini, uta scroll chini, uta scroll chini huku, kuna sehemu imeandikwa join my team. So unaona ukijoin my team utakuwa under my team. Alafu na wewe ukisha join my team, kuna namna na wewe watakutengenezea timu yako ambayo watakupa namba ya maloya wote hapa Marekani. Huyo lawyer atakutengenezea linki kama hii ya kwangu ya kuuza hizi membership. Wakati unauza hizi membership, hii ni kama duka lako la online, unakuwa unauza membership. Wakati unauza membership, unajitengenezea nani, unajitengenezea coin, sijui anahitaji kwa Kiswahili. Ina maana unajitengenezea percent ambazo utakuwa unalipwa kila wiki $200 au $300 na kuendelea. Kwa namna fulani ile unavyoweza kuuza kila siku. Unabonyeza join my team. Wanakuuliza je, unatengeneza linki hii, wewe ambao una join my team, una join timu ya kuwa utakuwa unafanya business au individual? Unabonyeza individual. Hapa chini anakuuliza je, wewe au mtu ambaye unamuunga kuwa kuingia kwenye timu yako alishawahi kufungwa au kuwa na matatizo? Kama hapana, unabonyeza hapa hapana. Unabonyeza hapa continue. Unaandika state ambayo unaitokea, utalipa $49 tu ya kwa sasa hivi, alafu kwa mwezi utakuwa unalipa $24. Unabonyeza check out. Ukishabonyeza check out, unaandika email zako, details zako zote kama jinsi zilivyo, kama ulivyofanya mara ya kwanza kule, kila kitu unajaza kila kitu, alafu unaweka social security number, kila kitu. Ukiendelea unatakiwa huko mbele ya safari, una sehemu hapa inaandikwa payment. Hii payment usiweke credit card, unaweza ukaweka namba yako ya benki, routing number na account number, ili wewe wakitaka kukulipa wanakulipa direct deposit. Unaelewa? Usiweke credit card. Ukitaka unaweka credit card. Wakitaka kukulipa na kulipa kwa paycheck, wanakutumia kwenye mailbox. Lakini sisi ambao tunapenda digital, hela inaingia moja kwa moja kwenye benki. Hiyo ndo faida. Na mimi naitwa Rojo Mandonga Company Limited. Hapo nimekuonesha namna ya kuweza kuiokoa jamii yetu ya Waswahili na namna ya kuweza kupata pesa kupitia kuwaokoa wao. Kwa hiyo hii issue sio hela nyingi kama company nyingine, kama LLC na business nyingine. Hii hapa unajiunga na pesa ndogo, unanunua membership na pesa ndogo $39, na unakuja kuwa recruiter kwa pesa ndogo $49. Thank you for watching. Tuokoe jamii yetu kupitia haya matatizo tunayoyapata. Tusirudi wengi Afrika, tusifungwe wengi. Kuna makosa mengi ya kubaka, makosa mengi ya kugonga, unashindwa kulipa Kwa sababu una lawyer au wewe ndio ungekuwa kulipa, umeshindwa kulipa, au ungelipwa lakini kulipa, au kulipa na kulipa na ingekuwaje na ungelipa, au ungelipana lakini usingelipwa wewe, au vipi tiketi, kwa nini rekodi inakuwa mbaya kwenye mambo yako, na kwa nini Watusi warudi wengi Afrika ni sisi Wahutu, lakini tukijiokoa tukiwa waelewa tunaweza tukawa tunalipa na kulipwa. Okay, asante.